Mimi naitwa Hamisi Shabani, natokea maeneo ya Bugalika, sehemu moja inaitwa Igelegele, ambako kumetokea tukio la mauaji ya mtoto wangu. Ilikuwa siku ya Ijumaa, tulienda kukata tiketi ya mgeni ambaye nilikuwa naye nyumbani. Jumamosi, Ijumaa hiyo jioni alikuja mtoto wangu akachukuliwa na mwenyekiti wa mtaa anaitwa Ali, wakiwa na Boni, wakadai wanampeleka ofisini. Kabla hawajampeleka ofisini, nikapigiwa simu, baba wahi, uko wapi? Nikasema niko karibu hapa hivi, kama dakika 5 nikawa nimefika. Ndio nafika naambiwa tuwahi, wanaenda kuchoma moto. Sasa tukaelekea sehemu ya tukio, ila nikaambiwa kwamba wanaenda kwenye ofisi ya mtaa, ofisi ya mtaa wa serikali ya mtaa. Mwenyekiti kawachukua pamoja na Boni. Sasa tulipokuwa kabla tunaelekea kule, wakasema huko hawajawapeleka, wamewapeleka sehemu moja inaitwa Pata Mahitaji. Kwa kweli baada ya kufika sehemu ile pale, tulikuta watu wengi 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 sana. Marehemu anasema mimi si mwizi, na watu pia wakaanza kumtetea ni mwizi, wakaanza kumtetea kwamba sio mwizi. Mwizi ni nani? Ni huyo mwenzake anaitwa Saidi. Wakamuuliza Saidi, wewe ni mwizi? Mimi ni mwizi, mimi naibaga. Sasa kama unaiba na huyu naye tunaiba naye. Wananchi wakasema hapana, wewe unataka kumwangamiza huyu. Watu wanadai kwamba huyu sio mwizi, kwa hiyo wewe unataka kumwangamiza huyu. Yeye anasema mimi ni mwizi. Hapana, mimi mdogo, mtoto wangu anasema mimi sio mwizi. Kama nusu saa hivi ilitokea gari ya polisi akiwemo mwenyekiti wa serikali za mtaa. Walipofika pale wakamchukua na kumpeleka polisi. Wote wawili wakabebwa wakapelekwa polisi. Siku ya Ijumaa hiyo. Siku ya Jumamosi nikaamka kusindikiza mgeni wangu nilikuwa naye pale, maana treni siku hizi inakuja mara moja kwa wiki. Nilivyompeleka pale nikamwambia sasa mimi ngoja nirudi nyumbani nikaangalie kinachoendelea. Maana mama watoto wangu na binti yake waliondoka kwenda polisi kuangalia mtoto yuko hali gani na mwenzake. Baada ya hapo walienda wakaambiwa hawa watu hapa wapo wako Bugando. Elekeni Bugando mwende mkaangalie, maana walienda kutibiwa wakiwa wanavuja damu nyingi. Baada ya hapo walienda kukuta wakiwa wamefariki wote. Cha kushangaza, mtoto wangu alikuwa sio mwizi na alikuwa hana alama ambazo ziko katika upande wa kulia. Amechomwa na kitu kinachosadikika kina ncha kali. Upande wa mkono wa kushoto, sehemu ya juu za sehemu za mishipa ya fahamu, amegongwa kitu kinachoitwa butu. Yaani inamaanisha inaweza kuwa jiwe au manyundo. Kwa ufuatiliaji sasa, baada ya kuwa tumeahirisha kuzika, tukaona tufuatilie kwanza kifo cha marehemu kiko namna, kimetokana na nini. Tangu alivyofariki ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Ina maana tulikuwa tuzike Jumapili. Kikao wanandugu tulikaa tukasema pana, tumfanyie kwanza uchunguzi wa kina. Alienda mzima. Baada ya kuwa polisi wamefika pale, alinyanyuka mwenyewe mzima mzima, hakushikiliwa na mtu, akapanda kwenye gari la polisi akaingia ndani ya gari, na mwenzake ndio alimshikilia kumuingiza ndani ya gari. Sasa baada ya hapo na mwenyekiti, sasa tujui mwenyekiti alifanya nini. Kijana wangu kwa kweli sijawahi kusikia hata kumuona. Alikuwa kinyozi, mara pikipiki, mara kaduka. Sasa kujua kama ni mwizi, hata kama angekuwa ni mwizi basi ningepewa taarifa hata na mwenyekiti, bwana hebu angalia huyu kijana au mpeleleze, mbona tuna mambo yake hivi na hivi na hivi. Sijawahi. Hayupo jirani aliyedai kwamba kijana wako au rafiki yake kwamba mimi ameninyang'anya hata simu au saa au pesa, sijawahi kusikia. Lakini matokeo yake anakuja kuambiwa ni mwizi na kuuawa. Hicho kimenisitusha sana kwa kweli, naomba hilo nisaidiwe. Na ninachokisema ni kwamba kama serikali hawatamchukulia sheria za kinidhamu za serikali, mimi sitakuwa tayari kuzika. Sitakuwa tayari kwa sababu wakitushindikiza tuzike, kwa sababu yeye tukishazika akiwa huru, ina maana sisi tutapoteza haki zetu. Tunataka akamatwe, tuhakikishe yuko ndani na mwenzake Boni, na ndipo sasa na sisi tutachukua Uamuzi wa kuzika. Lakini wakikaidi kwamba huyu sasa bado tunachunguza, na sisi tutaendelea kuchunguza.
Naitwa Sam Paulo Arando, mkazi wa Bugando, maeneo ya Indu. Ni kaka yake na marehemu. Hili tukio limetokea kwenye familia, na pamoja na yote kama mzee alivyoongea, lakini kitu mimi ninachoweza kuwaomba serikali, mtuhumiwa hapaswi kukaa nje na huku anatuhumiwa kwa kesi ya mauaji. Inapaswa mtuhumiwa awe ndani wakati uchunguzi unakamilika. Serikali iweze kusaidia juu ya hilo. Hilo tukio sema kweli mimi kama kaka limeniumiza, kwa sababu nikianza kulichambua, kwanza kwenda kwenye mji wa mtu bila kuwa na search warrant na kumtoa mtu ni kosa kisheria. Bahati mbaya kamtoa ndo akaenda akafa hivyo. Ndo maana namng'ang'ania mwenyekiti kama mtuhumiwa, na inatakiwa akamatwe, awe chini ya ulinzi, uchunguzi ufanyike na mambo mengine yaendelee. Kosa la huyo kijana wanamtuhumu kwa kosa la wizi, lakini kijana mwenyewe anaeleza yule rafiki yake alimkaribisha kwenye chumba chake. Kijana alikuwa ana duka. Baada ya kumkaribisha akamkabidhi chumba, wewe utakuwa unaishi hapo, mimi naishi dukani. Kwa hiyo kijana akawa analala dukani. Huyu rafiki yake kumbe ni mwizi, ni mwizi. Na ndo mpaka baadaye serikali ya mtaa inakuja hapo inamchukua kijana wetu, lakini haikuweza kuchambua zaidi na kuthibitisha zaidi ya kwamba huyu kweli kijana wa huyu kwenye huu mji ni mwizi.
Watuhumiwa hao walikamatwa pamoja na wananchi, walikamatwa pia na viongozi wa eneo hilo la Igelegele ambao ni mtendaji wa mtaa wa Igelegele na mwenyekiti wa mtaa. Kwa hiyo hao viongozi pia na wananchi walikuwa katika ushiriki wa kuwakamata hao watu na kuweza kuwahoji, kuwafanyia mahojiano kuhusiana na tuhuma hizo. Vijana hao wakati wanaendelea kuulizwa maswali kuhusiana na tuhuma hizo, nasemekana vijana hao walikubali kutenda makosa hayo, na katika kueleza walidai kwamba walihusika katika tukio moja la wizi wa pikipiki ambayo ni MC 194 EMM aina ya King Lion, ambayo pikipiki hiyo ilitambuliwa kuwa ni ya Hamisi Nuhu mkazi wa Igelegele, ambayo ilikuwa imeibiwa siku ya tarehe 18 mwezi wa 9 2025 baada ya nyumba aliyokuwa akiishi mwenye pikipiki hiyo kuvunjwa na hatimaye pikipiki hiyo kuweza kuibiwa. Baada ya kueleza tukio hilo, walieleza na matukio mengine ambayo walishiriki kuyafanya kwenye kundi hilo la wananchi. Baadaye watu hao waliwaongoza wananchi kwenda kwenye chumba walichokuwa wanaishi ili kuwaonesha mali nyingine ambazo walikuwa wamezipora katika matukio mengine ya kihalifu hapo mtaani. Katika chumba hicho waliweza kupata vitu vifuatavyo: flat screen 4, vifaa mbalimbali vya kuvunjia kama vile nyundo, msumeno, lakini pia aliweza kukutwa wakiwa na funguo malaya 2, funguo za kufungulia makufuli na milango tofauti tofauti 2, na funguo nyingine mbalimbali ambazo za kufungulia mageti na milango tofauti tofauti ziko funguo 70. Lakini walikutwa na kifaa maalum cha umeme ambacho walidai kukitumia katika kuvunjia milango na madirisha. Lakini waliweza kukutwa na mtalimbo mmoja. Pia walipatikana na makufuli 8 ambayo tayari alikuwa ameshavunjwa na spana mbalimbali 12.
Baada ya kupatikana kwa vitu hivyo, ndipo wananchi wenye hasira kali walianza kuwashambulia watuhumiwa kwa kutumia silaha mbalimbali za jadi, ambazo silaha hizo walizitumia kuwashambulia vijana hao sehemu mbalimbali katika miili yao. Viongozi waliokuwa kwenye eneo hilo, baada ya kuona tafrani hilo, walijaribu kulizuia kundi hilo la vijana ambao walikuwa na hasira wasiwashambulie wale wahalifu ambao walikuwa wanaendelea kuonyesha mali za wizi, lakini viongozi hao hawakuweza kwa sababu tayari watu walikuwa na hasira kali. Watu hao wenye hasira walizidi kuwashambulia vijana hao, ambao ilipelekea vijana hao kupata majeraha makubwa sehemu mbalimbali za miili yao, ikiwepo kichwani pia. Baada ya vurugu hizo au wakati vurugu hizo zikiendelea, viongozi walifanikiwa kupiga simu kwa jeshi la polisi na askari wetu wa jeshi la polisi walifika katika eneo hilo baada ya kupokea taarifa kwa njia ya simu kutoka kwa viongozi hao. Askari wetu baada ya kufika kwenye eneo la tukio walifanikiwa kutawanya kundi hilo la watu waliokuwa na silaha za jadi na waliokuwa wakiendelea kuwashambulia hao vijana wawili. Kundi hilo liliweza kutawanyika na jeshi la polisi waliweza kuwachukua vijana hao ambao hata hivyo walikuwa wamejeruhiwa vibaya katika miili yao. Waliwachukua na kuwapeleka kwa ajili ya matibabu. Majeruhi hao walikimbizwa katika hospitali ya Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi. Siku hiyo hiyo usiku, jitihada za madaktari zikiendelea, jeshi la polisi tulipokea taarifa kwamba vijana hao wawili ilikuwa bahati mbaya wamepoteza maisha. Walipoteza maisha wakiwa katika hospitali ya Bugando ambapo walikuwa wanaendelea kupatiwa tiba. Uchunguzi kuhusiana na tukio hilo unaendelea, ikiwa ni pamoja na kuwakamata watuhumiwa wote waliojichukulia sheria mikononi, kwa sababu kujichukulia sheria mikononi ni kosa kisheria. Na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limekuwa mara nyingi kupitia mikutano yake mbalimbali, kupitia mpango wa wakaguzi wa kata, tumekuwa tukikemea kwa nguvu zote tabia ya baadhi ya watu kujichukulia sheria mikononi. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea ili wale wote waliohusika na tukio hilo la kujichukulia sheria mikononi waweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.